Kwa bidii. Sisi kama watumishi tunapaswa kufanya kazi kwa bidii, kwa uadilifu na uwajibikaji, kwa kuzingatia ipasavyo maadili ya utumishi wa umma. Tusijisahau, sisi ni watumishi wa umma. Lazima tuzingatie maadili, tuzingatie sheria, kanuni na taratibu zinazotuongoza katika kila tunachokifanya. Maeneo mengine, kwa sababu ya teknolojia, tunatumia muda mwingi sana kuchat. Tumetumia muda mwingi sana Instagram, muda mwingi sana Facebook, Snapchat, huko na maeneo mengine yoyote yale au kwenye groups mbalimbali ambazo tuko nazo, badala ya kufanya kazi. Wakuu mnaosimamia watumishi kwenye maeneo yenu, hakikisheni muda wa mwajiri hauibiwi. Hakikisheni muda mtu anapokuwa ofisini atimize wajibu wake, afanye kazi bila kupunguza muda wa mwajiri. Eneo lingine, sisi watumishi wa umma tunatakiwa kupata stahiki zetu, ndio haya tunasikiliza haya. Kwa mujibu wa miongozo, kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, tunatakiwa kupata stahiki zetu pamoja na masuala ya uhamisho, pamoja na masuala ya nauli. Wakati tunatekeleza kuwapa stahiki zao watumishi, tufuatilie, tutekeleze bila upendeleo, bila ubaguzi wala ubinafsi wowote, au kwa kufikiria kwamba huyu kwa sababu ana jambo fulani, huyu mimi sitampatia, nitajua tu nitakapompatia nitamzungusha kweli kweli akija kuomba stahiki zake. Stahiki zetu tunastahili, hizi ni stahiki. Yaani hizi ni stahiki zetu. Na kama haunipi stahiki yangu, niambie kwa nini unipi? Utanipa lini? Lazima tuwe tuna majibu, watu wa huku juu, lazima tuwe tuna majibu ya kuambia hawa wenzetu kwamba wewe sijakupa stahiki yako, wewe stahiki yako utakupa siku fulani, muda fulani. Na katika kuendelea kushughulikia hizi stahiki, lazima tuzingatie mambo ya first in first out. Mtu ameenda likizo mwezi wa pili na mwingine kaenda likizo mwezi wa sita, analipwa likizo wa mwezi wa sita, mwezi wa pili amebaki. Sio sawa sawa. Sio sawa sawa. Ni lazima tutazame, tuangalie ili kuweza kujenga usawa na kuto kuwakatisha tamaa watumishi kufanya kazi. Basi tuondoe swala linaloitwa upendeleo, tufuate utaratibu mzuri ili kila mmoja aweze kuona kwamba kwa kweli hapa nimethaminiwa na mchango wangu kama mtumishi wa umma umethaminiwa. Lakini katika uendeshaji wa haya mambo ya stahiki zetu, hebu tuwe transparent. Yaani tuangalie kwamba uwazi ule kwamba jamani, mchakato wako bora wewe nauli yako kikokotoo kinasema nauli yako inaishia hapa. Sasa kama yule ndugu yangu pale wa Kamsamba, yeye anaona kwamba ameonewa, yani amepewa shilingi 24,000, sijui shilingi 20, sijui shilingi 10 na ngapi, ameonewa na ameona sasa kwa sababu hakuna msaada, hii basi ngoja tuachane nayo tu hiyo. Ni muhimu sana mtu akakaa kwenye kazi akiwa asijione kwamba amebaguliwa wala ametengwa. Kuwe na vikao vya watumishi kwenye maeneo yenu. Kwenye shule pale mnakuwa na utaratibu wa kuwa na vikao vya watumishi. Mwalimu wa Tunduma TC, kwa sababu wewe nakufahamu sana, hebu niambie, mara mwisho kaa kikao na watumishi wako ilikuwa lini? Ilikuwa lini kukaa vikao na watumishi wako? Mkajadili changamoto, sio habari za kuwapelekea maelekezo. Mlikaa lini kujadili changamoto zao? Lini mlikaa? Kama hamjakaa, be honest tu.
Asante Mheshimiwa Smart, sauti yako sio nzuri. Tumekaa tarehe 26 mwezi wa 9.
Tunaisikia mwezi wa 9.
Ndio.
Mlikaa kwa kujadili kero za watumishi au kujipanga kwa kazi?
Kujipanga kwa kazi, sio siasa.
Lakini kero hamjasikiliza.
Ndio.
Umeelewa hapo? Hamuwezi kuwa mnatupangia kazi tu kila siku bila kutusikiliza mkatatua matatizo. Ni lazima mtusikilize, mtatue matatizo yetu kwanza ndio mtupe kazi. Kwa hiyo vikao vya Kiongozi umeamua tu uongoze gurudumu lile, lakini kuna watu wana akili kuliko hata wewe ndio kiongozi. Kwa hiyo kaa hapo, mkae, mjadili, mpeane nondo, mpeane nini, mambo mbalimbali, maoni, ili kusudi muweze kurani shughuli zenu smoothly. Kwa hiyo vikao hivi ni muhimu sana kwenye vitengo, sijui kwenye ngazi gani, sijui ngazi gani, ngazi zote zile una watumishi, kaa nao watumishi wasikilize ili tuweze kutoka hapo. Ni kufanya kazi kwa timu. Imarisheni timu zenu za kazi, tengenezeni mahusiano. Hapa kwa kusikiliza tu machache ambayo nimesikiliza, nimeona timu ya huku juu na timu ya huku so bodi juu, headquarter naita HQ. Timu ya HQ na timu ya kule, naona hapa kuna gap. Ninawaomba sana mjitahidi kuziba hili gap ili watu wote tuwe wamoja katika utekelezaji wa hizi kazi, ili aliyoko kule naye ajione kama amethaminiwa. Kwa hiyo muondoe gaps mbalimbali huko kwenye idara kule, kwenye taasisi mlizonazo, si shule, si nini nini nini, muondoe gaps baina yenu, mzungumze lugha moja, mtengeneze timu ya kazi ili tuweze kutoka